Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Kaa kuzungumzia mambo mnavyoyaona ninyi kwamba tukipita njia hii inaweza kuisaidia serikali au kusaidia nchi kwenda mbele. Sidhani kama tunaweza kukaa kula njama dhidi ya
Kwenye namna hiyo hiyo, Mheshimiwa Spika, tunapozungumza dhana ya kidemokrasia na sio tu kuisema, kuionyesha kwa matendo hivi kama tunavyofanya jambo la muungano kwamba rais wetu kwa ajili ya kulinda na kuenzi muungano wetu, anapokuwa rais ni wa bara, makamu wa rais anakuwa wa Zanzibar, anapokuwa ni wa Zanzibar, makamu wa rais anatoka bara. Kwenye namna hiyo hiyo hatuwezi kutengeneza kama spika ni wa chama tawala, naibu spika atoke upinzani, kwa maana ya kikanuni tukaliweka hivyo, ama anapotokea kuna wenye viti ni watatu, mwenyekiti mmoja atoke upinzani, kwenye namna hiyo hiyo ili kutengeneza ile
Hilo linawezekana kabisa, hilo linawezekana, lakini kwa bunge letu lilivyo kwa sasa hivi utatengeneza vurugu tu, kwa sababu upande wa pili wanacho, kwa sababu mkishakaa kunong'ona kitu fulani, wao watalikisha.
Balance.
Wakishalikisha hawachelewi, itakuwa kwenye mitandao dakika ile ile, sekunde ile ile, kwa sababu yani shida yetu kubwa ni utovu wa nidhamu wa mtu kuwa katika heshima na ngazi aliyopo. Hivi nikupe mfano rahisi. Kiongozi wa pinzani analewa pombe chakari, anajikwaa, sijui anafanyaje yeye mwenyewe, lakini wanatengeneza picha kwamba huyu mtu kapigwa, kafanywa hivi, kuna njama, analazwa feki, nakodishwa ndege, kumbe wala hamna hata ugonjwa wenyewe hakuna. Ni mchezo tu wanaigiza. Kiongozi mwenyewe wa upinzani tabia ndo hiyo, kulewa chakali ovyo, mapombe makali, saa 8 usiku, alafu unasingizia, unatengeneza picha ambayo inaiweka nchi mpaka mabalozi wa nchi za nje wanatoa statements kuhusu nchi yetu, kumbe kitu chenyewe ni fake.
Mheshimiwa, hilo
Wewe mwenyewe ulienda, mwenyewe ulienda, tuliona umeshuka kwenye gari umeenda, ulimkuta kwenye hali gani wewe mwenyewe? Na nakumbuka ni mcha Mungu mwenyewe.
Ndio nilimkuta hana scratch, hana scratch yoyote, hana alipovimba kwamba kapigwa. Nilichokuta ni ule mguu umefungwa clip bandage na hiyo POP ya aina hiyo.
Pio pio.
Nilipotoka na daktari akaniambia,
Na ni schoolmate wako yule, kwa hiyo mkataniana kidogo pale.
sasa mtu anasema anaumwa sana, kwa hiyo pale huwezi kuleta utani.
Hamkuongea au mlisalimiana?
Tulisalimiana, vipi bwana? Na wakati huo naamini kabisa kwamba ameumia, amepigwa, yani na naichukulia kama ni linanihusu sana, ni very serious kwa sababu ni mbunge wangu na Dodoma hii ni tunajenga mji mkuu.
Ameumia, amepigwa. Jambo serious. Yes. Ndio.
Sasa mji mkuu wenye matukio ya namna hii si kitu kinachofurahisha hata kidogo.
Labda turudi nyuma kidogo.
Taarifa za kulewa ulizipata ulipokuwa umeenda, ulikuwa nazo tayari, ama baada ya kuwa umetoka ndio vyombo vikakupatia taarifa kwamba bwana huyu bwana
Ulikuwa ulifikia saa ngapi?
Nilikuwa na picha maana sasa usiku saa 7 usiku, saa 8 usiku, huyu bwana, hao watu wamekutana nao wapi?
hakuwa?
Imekuwaje? Wamevunja nyumba au imekuwa kwaje? Ndio naanza kupata kidogo kidogo story kwamba ilikuwa nje kwenye ngazi, lakini ndani kulikuwa na mtoto na alipiga kelele, lakini mtoto huyo hakusikia, wala hakuna jirani aliyesikia hizo kelele wala nani, mara sio dereva, mara unakuta story na katika katika hivi. Lakini mtu kaumia, ni binadamu, lazima mkimbie muone na ni mbunge wangu.
Kwa mkaenda.
Lakini baadaye story zinajitokeza zinajitokeza zinajitokeza, inapofika mwisho sasa ndo unaanza kuwaza kwamba hawa ndugu zangu, kwani ukisema nilikuwa nimepiga nani kidogo nikajikwaa nikaumia, yani tatizo ni nini?
Farujoni.
Mbona hakuna tatizo? Kwa nini wasingizie wale wengine waonekane ni watu wabaya, wanakutengenezea njama, imekuwa hivi na hivi, na hawa ndio watu eti wanajaza fomu wawe marais wetu wa nchi. Ndio maana nasema tuna safari ya kwenda, na vyombo vya habari hata havisemi, hata wewe
Mheshimiwa, kwenye engo hiyo hiyo
haviulizi, yani hata wewe na wewe unataka kuwa rais wetu pia. Hii kulewa sana ni usiku utaacha au utakuwa ni rais ambaye
Lakini haijathibitishwa bado, kuna uchunguzi unaendelea.
uchunguzi wa nini?
Kwa mujibu wa polisi, uchunguzi unaendelea, kwa hivyo hatuwezi kuijaza hivyo hivyo.
Tuchukulie hivyo.
ya Mheshimiwa, kwenye eneo hilo hilo
Asante sana. Lakini nachotaka kusemea ni kwamba nini tuna shida kama Watanzania at a certain class kwamba viongozi wetu Hawana uwajibikaji fulani, na mwajibishaji wa viongozi huwa ni vyombo vya habari.
yeah. Yeah.
Hata huko Marekani wanaogopa media.
Watchdog.
Unaona, media ndio watchdog yenyewe hii ndio muhimili wa nne ambao wanasiasa nani wanaogopa.
Kweli. Sawa.
Media ya kwetu inabeba wahuni. Ndio hoja yangu mimi hapo tu kwamba media ichukue hii challenge.
Mheshimiwa Spika,
Kama mbunge wa CCM sijui nani anafanya mambo ya ovyo, wamseme, lakini wapinzani pia wamseme.
Lakini
Hawa huku wanabebwa na mitandao na media inawabeba, inawafichia.
Mheshimiwa Spika, pia kuna tatizo moja, nikwambie ukweli, kuna tatizo moja, viongozi pia hamtaki kusema chochote. Ukipigiwa simu hutapokea, ukiulizwa jambo, yani mpaka nikupate Spika kwenye hiyo issue nimepita watu 10, 15, lakini nikitafuta mtu wa upinzani mara moja tumwenda hewani, au nikitafuta mtu wa kawaida. Sasa mbona mtupatile kama sisi ni mihimili wanne, tupatie hata hiyo nafasi. Yani imetokea hivi jambo, mbunge labda ameumia au labda ametishia maisha, Spika, nikupigie simu, upokee simu, seme ndio imetokea 1 2 3 au hapana imetokea 2 3, lakini nikupata mpaka yeye Mheshimiwa Spika sio jambo dogo. Tusaidieni pia sisi na nyie wa viongozi.
Asante, na sisi tunapokea upande wetu.
Mheshimiwa Spika, lakini pia imekuwa inawezekana pia ni kweli ni rahisi kama hivi media sisi kuto kutekeleza wajibu wetu, lakini kama unakumbuka vizuri mmetutungia sheria ngumu sana ambalo hiyo inatokea kwenu. Inawezekana pia ni katika uga huo huo kidogo kwamba huu muhimili huu nao tukiuacha tu ukawa huru huru hivi utaleta shida, kwa maana kwamba umefikia mahala ambapo kila unapotaka kufanya jambo unajiuliza kwamba hivi faini yake nitaiweza? Hivi kila ukitaka kufanya jambo unasema hivi kweli nikiitwa TCRA pale leseni sinaondoka?
Hilo ni kweli,
Kwa hiyo kwenye eneo hilo hilo mmetubana mbavu kweli kweli.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ningependa mlisema tangu mwanzo tuwe wazi, ni kweli tumewabana, kwa sababu ungemuuliza mbunge yeyote hasa wa chama tawala, wakati tunatunga ile sheria walikuwa wanasema hata kibano chenyewe hakitoshi. Kweli kabisa, kiongezwe.
Tuongezee zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hiyo hiyo, yani mnabeba watu ambao wana tabia mbaya kupitiliza, halafu wengine hawa wanapigwa kwa sababu tu ni wa chama tawala. Kumbe hatujui kwamba kama nchi iko siku huenda na hawa nao wakatawala, lakini sasa tunawabeba watu wenye tabia mbaya. Kumbe tungechekecha ili atakayetawala yeyote yule tuwe na utawala mzuri, lakini tunatengeneza bomu ambalo bila kujijua sisi wenyewe, sijui ile bomu litakuja kutufikisha wapi.
Yeah.
Kweli kabisa, kwa sababu mimi sitataja majina, lakini wewe angalia hiyo inaitwa kambi ya upinzani bungeni.
Kwenye jambo hilo hilo Mheshimiwa Mbowe. Yeah.
Tazama ile klabu inayokaa pale mbele ambayo ndio viongozi wao, mmoja baada ya mwingine. Tazama jinsi lilivyo tatizo kubwa. Ni tatizo, huwezi kuwa yani mbadala hawezi kuwa huo. Haiwezekani.
Mheshimiwa Ndugai, kwenye jambo hilo hilo kuna mambo huwa yanapofanyika.
Kwa unakuta kwenye kambi hiyo ya upinzani walio wengi humo kwenye kambi wamekaa wamekunja mikono, wako kundi la wachache hawafiki 10, wao ndo wanasema kila siku, wao ndo nini kila siku, wenzao hawapumui wala hawafanyi nini. Demokrasia humo ndani hakuna, ni kuoneana tu, ni upendeleo, yani ni tatizo, na matokeo yake mtayaona baada ya uchaguzi kwamba hiyo kambi kwa sehemu kubwa
Kwenye jambo hilo hilo la Mheshimiwa itapungua. Kwenye jambo hilo hilo ya la Mheshimiwa Mbowe, kuna mambo huwa yakifanyika wakati mwingine tunaona tunajiuliza why, lakini kumbe yanapotokea na kumbe kweli ndio maana ilifanyika.
itapungua kwa sababu wametumia vibaya hii nafasi.
Viongozi hasa wakubwa wanaambatana na ulinzi. Tumeingia hapa tumekuta walinzi wanaomlinda Mheshimiwa Spika. Kumbe kuna wakati watasaidia, kwa sababu hao mabwana wanaishi chini ya kiapo. Kuna wakati watasaidia sasa, jamani, Mheshimiwa Ndugai jana hakulala humu, kwa sababu utaulizwa jamani, je, vipi hivyo. Vivyo hivyo kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani anapewa ulinzi kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Lakini inasemekana baada ya kutokea tafani kidogo hapo nyuma, walinzi wale mliwaondoa nyumbani kwake, kwa sababu sisi tulijiuliza, mheshimiwa anawezaje kupigwa na watu watatu nyumbani kwake na polisi wapo? Inakuwaje? Kambi rasmi wanatuambia polisi waliondolewa baada ya hawa watu kutokuhudhuria bungeni.
Na walinzi walikuwepo.
Hili imekaje? Ni kweli kwamba mlimuondolea ulinzi?
Hapana, walinzi wa kiserikali anaweza kuwa nao wakati wowote akitaka kama kiongozi wa upinzani bungeni, lakini ninavyomfahamu rafiki yangu Freeman, yeye huwa hataki walinzi hao. Unajua kuwa na walinzi ni utumwa, eh?
Yeah. Ni kweli.
Yataka moyo kidogo, na hasa kama una mambo kidogo utaki
Kweli. Kona kona. Ya huku ya huku.
Ushahidi.
utaki mizaizai. Kwa hiyo huwa ana walinzi wanaoitwa wa chama chake.
Okay.
Ambao yeye anawaamini, jambo ambalo ni zuri pia. Sasa haya ni maswali ambayo anaweza kujibu yeye mwenyewe kwa kweli, kwamba walikuwa wapi, ilikuwa kuwaje. Lakini niseme kwa tunavyojua sisi, hiki kitu cha kwamba alipigwa hakipo. Ni kitu sijui nani alitengeneza, sidhani hata kama Mbowe mwenyewe alitengeneza, kwa sababu wakati huo alikuwa amepiga kidogo maji. Kwa hiyo ni bahati mbaya fulani tu ambayo watu wake, marafiki zake wale, actually nadhani sijui mchungaji Msigwa au nani yule aliropoka mapema mapema mwanzoni, wewe imekuwa hivi, imekuwa hivi, akidhani kwamba wameshapata kitu, picha moja nzuri sana ya kuweza kucheza, lakini ni mambo ambayo ni mabaya kwa nchi. Ni mambo ambayo si mazuri, unaibrand nchi yako katika nafasi mbaya, mpaka mabalozi wa nchi za nje wanaandika. Sasa baadaye wanakuja kugundua kumbe haikuwa hivyo, ni embarrassment kwao.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.